Hao ndio kampuni ambayo imekuja kuhusika na uvunjaji, wako hapa na familia lakini.
Nani namtafuta OCD.
Boda boda gani? OCD hapa kituoni hapa.
Wewe bodaboda nini?
OCD hapa
Wewe ulikuja kufanya nini?
Sio pale nje.
Ah, ulikuja kufanya nini?
kituoni.
Eh?
Hapa kituoni.
Wewe ulikuja kufanya nini?
Nimepewa karatasi
Uletoa na nani karatasi?
Hapa kituoni.
nilipewa na
Karatasi na nani?
Wezi wakubwa
ngoja basi.
Tulia, tulia, ulipewa karatasi na nani?
nyinyi.
Karatasi wewe ulipewa na nani? Za kuja ngoja, ulipewa karatasi na nani? Angalia watu mmetia hasara, mmetia hasara.
Wewe kitu hujui.
Hii namna gani? Mnaona namna gani? Eh?
Ngoja nikueleze kitu, ngoja nikuulize kitu moja.
Eh? Eh.
Kwani ofisini kwa aliyenipa document hampajui?
Wewe nimekuuliza swali. Wewe si umeleta documents za gari ni za kuonyesha kuvunja?
Ah, mimi sieleza za gani.
Eh, sasa ulikuja umekuja kufanya nini? Eh?
Nimepewa bahasha.
Nani? Sasa tukuweke chini ya ulinzi sasa. Maana watu wameshatia hasara.
Mpeleke kituo cha polisi kile pale.
Eh.
Nimetoka external.
Eh.
Sawa?
Eh.
External pale.
Eh.
Nimekuja hapa.
Eh.
Nimepewa document na mtu mmoja anaitwa peleka kwa Mtalibani.
Anaitwa nani? Alikupa document.
Huyo alinipa document, alinipa namba ya simu.
Au mjue jina lake?
Simfahamu. Peleka kwa Mtalibani. Nimempelekea Mtalibani, ofisi yake iko hapa, jumba la pili kutoka hapa. Kwani hapa juu ofisini kwake? Nimefika pale akaniambia mpelekee OCD. Nikaja na jamaa nikakuta umesimama naye umevaa naye shati la mistari. Sio ule ule brother.
Mimi nimekuona wewe umekuja na document.
Nikampa ile bahasha, sijui chochote kilichoko ndani. Nimerudi, nimekuja sasa hivi hapa.
Ah, umekuja kufanya nini? Eh, umekuja kufanya.
Yule Mtalibani akaniambia akachukue document za kwa pale kwa OCD. Nimekuja hapa namwangalia OCD simuoni. Mimi nimetumwa. Kwani mimi ni mwai? Wala mimi sihusiki.
Mimi sikuelewi bwana, unasemaje?
Mimi ananipiga nimefanya nini sasa? Mimi unanipiga nimefanya nini? Kwani mimi nimefanya nini dadangu?
Sasa kwa nini umekataa kuongea?
Sasa nilipokuja hapa nilikuwa natafuta OCD ndo nimuone.
Kusumbua watu hapa.
Nani? Mimi nilikuwa sikagui eneo lote.
Ulikuwa unatembea kule
Nilikuwa namwangalia kule nyuma sababu nilimkuta pale. Muulize huyu. Brother, muulize huyu nimemkuta yuko na OCD kule nyuma.
Kwa nini umemkataza mwenzako asiongee?
Yule.
Ulimkataza asiongee, kwa nini umemkataza?
Waswahili wanasema ukiona mtu mzima analia ujue kuna jambo. Nivuta nikuvute, mzozo unaendelea hapa kama unavyoshuhudia nyuma yangu, taharuki imeibuka kufuatia sakata ambalo linaendelea hapa eneo la Mabibo External wilayani Ubungo jijini Dar es Salaam. Na tumekuja hapa ili kuweza kufuatilia kwa kina zaidi kuhusiana na hili. Kama unavyotazama hapa ni kwamba nyumba zaidi ya 5 zimebomolewa, lakini pia frame zaidi ya 5 zimebomolewa pamoja na eneo ambako kulikuwa na garage. Na nyumba hizi zimebomolewa wakati kukiwa na zuio la mahakama ambalo limezuia eneo hili kufanywa chochote kile, sio kuuzwa, sio kubomolewa. Lakini wakati zuio bado likiwepo na kesi ikisubiriwa kutolewa hukumu, leo kumeibuka jambo hili la gari la kubomoa limekuja hapa likiwa na linaongozwa na askari wa jeshi la polisi waliokuwa wanasimamia zoezi hili la ubomoaji katika eneo hili. Lakini baada ya kudodosa dodosa kutaka kufahamu nini hasa kipo nyuma ya jambo hili, nikabaini ya kwamba kuna mgogoro hapa ambao umedumu kwa muda sasa, mgogoro ambao unahusu wanandoa wawili, Mwinjuma Mazige pamoja na Aziza Selemani. Wanandoa ambao wamedumu kwa muda mrefu na wamechuma mali pamoja na wana watoto 7 ambao wamezaa pamoja. Lakini wakati wakiendelea na ndoa yao, mzee huyo akaamua kuoa mke mwingine wa pili na ikapelekea ugomvi baina ya watu hawa. Baadaye pia akaongeza mke mwingine, wakawa wake jumla watatu, na baadaye ukawa na mgogoro kati yake na mke huyu mkubwa, na wakawa wametengana, kila mtu akiwa anafanya mambo yake. Mzee huyu anadaiwa baadaye akaanza kuuza maeneo ambayo alitafuta na mke huyu mkubwa, maeneo mbalimbali katika maeneo tofauti tofauti, mitaa tofauti tofauti, na sasa eneo pekee ambalo lilikuwa limesalia ni eneo hili. Baada ya kuona hivyo mke, na hasa pale aliposikia kuna tetesi ya kwamba tayari kuna mtu anaelekea kuuziwa eneo hili, mke akawahi mahakamani na kuiomba mahakama iweke zuio, kwa sababu mali zote zilizouzwa yeye hajapata chochote kile kama sehemu ya mgao. Akasema eneo hili basi angalau yeye apate mgao. Mahakama ikaanza kusikiza kesi na baada ya kusikiza pande zote mbili ikaweka zuio la kimahakama. Lakini cha kushangaza leo wamekuja hapa watu wa bomoa bomoa wakiwa wanasimamiwa na kuongozwa na jeshi la polisi, na wamebomoa, wameanza kubomoa eneo hili la gereji, wamebomoa nyumba hizo, wakabomoa na frame, na walikuwa wanaelekea kubomoa nyumba ambayo iko nyuma yangu hapa, ambayo ndio wanaishi mwanamke huyu na baadhi ya watoto wake. Baada ya kuona hilo, wakafanikiwa wanafamilia kumpigia simu mkuu wa wilaya ya Ubungo Hassan Bomboko, na alipoona tu taarifa hizo akatoa taarifa na kuwataka waliokuwa wanasimamia zoezi hili waache kabisa kubomoa, kwa sababu anafahamu sakata hili liliwahi kufika ofisini kwake na aliwahi kusisitiza hata yeye pia ya kwamba pasiguswe popote, heshima iwepo kwa amri ya mahakama. Pole sana. Pole sana.
Wanangu jamani.
Pole sana. Kituelezee kidogo.
Naomba Mama Samia mwenzangu, msaidie mwanamke mwenzio, naadhirika. Naadhirika jamani, hapa nimepata shida sana, naadhirika mpaka nimefika leo hii, naadhirika, nimeadhirika. Mwanamke mwenzangu namuomba, naombeni serikali mnisaidie.
Pole sana.
Zuio lile pale na hawakuliona, wamevunja. Ndio nikakaa humu humu ndani nikasema ngoja wavunje humu humu, niko humu humu, sio
Ulikuwa unasema ulikataa kutoka kabisa.
nimekataa kutoka, ndio nikasema ngoja wavunje, kwani wakikuta maiti wanatoa wanaenda kuzika. Lakini chanzo ni wenzangu waliolewa.
Pole sana.
Mwanaume wangu kaoa mwanamke mmoja ndio mkubwa, akaoa mdogo wake tena wa mwisho, wanake wawili, baba huyu mama huyu mmoja, hao wote ndio hao waliokwenda kuchanganya, waliotia sijui saini, wamepigwa sijui picha hapo kwa huyo mnunuzi.
Moja. Kao wote.
Lakini mnunuzi kanunua makusudi hapa, kanunua kwenye ugomvi, alikuwa anajua, si mgeni, ni mtu wa hapo nyuma hapo.
Alikuwa anajua.
Kwa nini asijue mgogoro wa hapa? Kwa hiyo naomba jamani, namuomba mwanamke mwenzangu, nimeadhirika, nimeadhirika. Na hivyo wakaniambiaje, hapa leo, kesho hame, leo kesho na hama, tunavunja, tunaacha hapa hapa gari letu la kuvunja leo hii.
Nikwambia hivyo.
Wamesema hivyo mbele za watu, watu wengi tu.
Nani walikuwa wanasema hivyo, wale waliokuwa wanavunja au polisi?
Hao wale wenyewe ambao wamewaleta wavunjaji, maana wale wavunjaji si wamefanya kuletwa, walivyoletwa wanafanya kazi hawafanyi,
Wanafanya. Wameletwa na nani?
wameletwa na we mwenyewe huyo gereji ya
Yule mumeo wa zamani. Wameletwa na aliyenunua au mumeo?
alio hapana, huyo alionunua. Mume wangu haonekani tangia juzi akipigiwa simu na mwenyekiti, maana hao wamenianza tangia juzi mpaka nikafika kwa
Kwa wilaya.
zuio la mwezi zile pale la mwezi la wangapi, tangia mwezi wa 4, lakini bado tu wamekuja wamesema sisi tumetoa hela yetu tunanunua. We kwanza mwanamke juzi, we mwanamke utatufanya nini? Kwanza we mwenda azimu.
Nani anakuambia hivyo?
Ni huyo nani anaitwa mwenye kampuni hiyo ya Gaini hapo.
Nashukuru sana.
Kwa hiyo Mama Samia mwanamke mwenzangu, naomba msaada wako, msaada, msaada. Wanangu leo wanaathirika.
Na wanawake wapi walikuanza nao tangu kipindi cha wale wao baadaye sana.
Mimi wao baadaye, kwanza mwingine huyo nilomwacha hapa yeye hajazaa. Alivyokuwa hajazaa sasa nilivyokuwa hapa mali mimi sipo. Yule mkubwa akamwambia mdogo, zaa hapa tupate hii mali.
Du. Wakaja mdogo wake akaolewa naye akazaa.
Na kaja mdogo wake, Mdogo wake baba mmoja, mama mmoja.
Kwa jina naitwa Sadiki Asmani Mgaya, ni mwanafamilia ya Maziga. Wamekuja juzi na Wamasai na virungu na fimbo, ushaelewa, kwa ajili ya kuwaondoa wanaoishi kwenye humu ndani, kusema wao wameuziwa. Tukaona hili jambo hatuliwezi, twende kwenye hatua za kisheria. Ikabidi twende kwenye kituo cha polisi hapo Urafiki, tukamkuta mkuu wa kituo. Mkuu wa kituo kumweleza, akasema hili jambo ni kubwa, inabidi mumtafute OCD. OCD kumtafuta, akasema hili jambo kulingana na ilivyo inabidi mwende kwa mkuu wa wilaya. Kama hawa watu wana madokumenti yoyote ya kuvunja yanatoka kwa mkuu wa wilaya. Nendeni kwa mkuu wa wilaya. Tumeenda kwa mkuu wa wilaya. Mkuu wa wilaya Hassan Bomboko ametupokea vizuri, mteule wa rais. Amelisikiliza na akatoa barua kuwaita pande zote mbili, kwa maana baba kuitwa na huyo anaokuja kufanya buguza kampuni. Wameitwa, wamekuja kuja wakakataa, wakasema hakuna wanachokifanya kwenye hilo eneo, na mkuu wa wilaya akasisitiza kwamba hilo jambo lisiendelee mpaka amri ya mahakama itapotekelezeka, yani kwa maana kesi itapokwisha. Tukaondoka na tukaambiwa turudi tena Alhamisi kwa sababu kuna vielelezo ambao walitakiwa wavionyeshe hawana. Wakaambiwa Alhamisi twende. Lakini Jumamosi ilikuwa ni siku ya kesi, kwa sababu una ukubwa wa kesi yenyewe ni system wanaiweka mpaka Jumamosi. Tunashukuru sheria zimeboreshwa sasa hivi. Jumamosi wakili akawasilisha jambo mahakamani kwamba hakimu kwamba watu wanafanya buguza kwenye lile eneo, lakini wakakataa vile vile mbele ya hakimu kwamba hakuna buguza yoyote wanaoifanya kwenye hili eneo. Matokeo yake leo wamekuja kutekeleza agizo la kuvunja wakiwa na askari polisi. Lakini tumejaribu kwenda kwa askari polisi ambayo ni CCID aliyokuwepo kwenye hilo operation. Akasema yeye kapewa maelekezo na mkubwa wake wa kipolisi Afande Mafele, kiasi cha kwamba Tumemwambia kuna dokumenti gani ambayo inaweza kuzuia zuio la mahakama ili iweze mtu kuendeleza hilo jambo, akasema mimi sina amri hiyo. Tukaona kapewa maelekezo na mkubwa wake
Kwa polisi alikuja hapa anasema akapewa akamtaja kwa hilo jina.
ZCO, anasema ni afande Mafele. Ndo amempa agizo hilo. Lakini tukampigia mkuu wa wilaya kwamba bwana, kuna watu wanaendelea kuvunja hapa. Tunamshukuru sana mwenyekiti wa kamati ya ulinzi na usalama, na hata hii hali kuona nyumba zimebaki hivi ni yeye ambaye amepiga tena simu kusitisha hili zoezi na kusema lisifanyike, mkuu wa wilaya ya Ubungo.
Kwa wilaya.
Tunamshukuru sana, lakini athari zilizotokea ndo kama hivyo unaziona, nyumba zimelala chini na vitu unavyoviona, na wao wamekimbia, hawana dokumenti yoyote. Dokumenti ya zuio ni hii hapa. Hii ni dokumenti ya zuio. Kesi ilifunguliwa tarehe 23 na zuio hili hapa limetolewa. Lakini hizi ni dokumenti za ofisi ya mkuu wa wilaya ambazo tulipeleka baada ya watu kubuguza, na wao wakaenda wakaitikia wito, lakini bado pia wamekuja kutekeleza agizo ambao mahakama imezuia. Sasa sijui wao wako juu ya sheria au taratibu zikoje. Kwa hiyo
Kwa hiyo na ulivyodadisi, waliokuja kufanya hili ni mjomba yenu mwenye hili eneo au wale ambao wamewauzia?
waliokuja hapa ni Gain Company Limited, kwa sababu wamekuja na vipeperushi vyao na meneja wao,
Wametumwa na nani? Kwa jinsi unavyoona, wametumwa na huyu mwenye eneo hili au yule ambaye ameuziwa?
kwa maana wote wawili ni wahusika. Kwa maana wote wawili ni wahusika, wamekuja kutekeleza agizo ambalo mahakama imeweka zuio
Kwa majina naitwa Saidi Kitogo, mwenyekiti wa serikali ya mtaa Mabibo. Ili tukio kiufupi, mpaka wanakuja kuvunja sina taarifa, lakini kulingana na mgogoro ulivyo, taarifa ninayo, na jana ilikuwa ni kesi ambayo ilitakiwa hukumu itoke, lakini waliambiwa mpaka tarehe 29 mwezi wa 11, na wao walisha kuwa na mgogoro wa mke na mume. Mume ameuza mali bila kushirikisha familia, ameuza pote, na huyu Gain amekuja kwa ajili ya kutekeleza eneo lake kwa sababu ameshalipa hela zake zote.
Aliuziwa ni huyo geni ndo akauziwa.
Gain ndo ameuziwa. Sasa familia hawajaridhika na hiki ambacho amekifanya mzee, ndio maana nao familia waliona waende mahakamani wakafanye zuio. Haijakaa vizuri, na ndio maana kwa nafasi yangu umeona chombo kimesimama pale, hakiendelei. Lengo walitakuwa wavunje nyumba zote hizi.
na eneo lina zuio la mahakama.
Kwa nafasi yangu ndio maana umeona mashine imesimama.